Karibu ni kualike katika SPOTI HINTS ya Global TV Online ambapo unapata habari mbalimbali za kimichezo. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tukianzia hapa jijini Dar es Salaam, hatimaye kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike leo ametaja kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitaenda kuumana na Uganda the Cranes katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Machi 24, ambapo Uganda watafika hapa nchini Tanzania katika tiketi ya kufuzu michuano ya Africa AFCON nchini Kameruni hapa mwakani. Na tukiachana na habari hiyo, kikosi cha Simba kesho kinatarajiwa kushuka uwanjani kuumana na JS Saoura ya nchini Algeria katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo itacheza huko katika uwanja wa Oti mjini Bechar. Na tukiachana na habari hiyo, twende kwa vijana, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Nazungumzia Serengeti Boys. Leo wameangukia pua baada ya kuchapwa na Uturuki mabao 5-0 katika michuano ya mechi za UEFA Assist. Tukipaa kwengineko huko majuu, meneja wa zamani wa Chelsea, Leicester City na Fulham, namzungumzia Claudio Ranieri mwenye umri wa miaka 67, anakaribia kukamilisha taratibu za kuchukua klabu yake ya zamani, naizungumzia Roma, baada ya upande wa ligi hiyo ya daraja A kumfuta kazi Eusebio di Francesco. Na hapo ndio tunahitimisha kwa upande huo wa klabu ya Chelsea. Lakini katika ligi kuu ya Uingereza michezo mbalimbali itapigwa katika viwanja tofauti, ambapo vinara wa ligi hiyo, nazungumzia Man City, wataikaribisha Watford. Lakini mechi nyingine Newcastle wataikaribisha Everton, lakini kwa upande wa Southampton wataikaribisha Tottenham. Kumbuka kwa udhamini wa MBet ambao wanatuwezesha kufanya haya yote kupitia SPOTI HINTS ya Global TV Online. Hadi wakati mwingine tena, ukiwa nami Sports Head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na nikutakie wakati mwema.